Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Naam, Bwana Yesu asifiwe ndugu watazamaji popote pale mlipo ulimwenguni. Karibuni tena kwa wasaa mwingine huu wa jioni, wakati ambapo Mungu na mbingu zimeruhusu tuweze kutulia miguuni pa Mwokozi tuweze kujifunza neno la Mungu. Karibuni ndugu watazamaji popote mlipo ulimwenguni katika somo jipya, somo namba 88 linalosema IKABODI, utukufu umeondoka. IKABODI, utukufu umeondoka. Hicho ndicho kichwa cha somo namba 88. Kwa namna ya pekee na wakaribisha ndugu zetu, marafiki zetu mlioko Mtwara, mlioko Kigoma, mlioko kule Zanzibar, mlioko kule Uganda, Kenya na pote katika miisho ya ulimwengu, karibuni sana. Leo katika kipindi cha leo uko nami Mwinjilisti Kadebuye. Naona kuna siku kadhaa hapa hukuniona, ulikuwa naye ndugu Joseph Elasto, lakini sasa uko nami Mwinjilisti Kadebuye. Baadhi ya siku pia utaendelea kuniona. Lengo letu ni neno la Mungu lisonge mbele liweze kuwafikia watu wote ulimwenguni. Niko naye Dr. Paul hapa ambaye ni mnenaji mkuu, amekuwa nasi tangia kipindi cha kwanza mpaka sasa tumefika somo namba 88. Bado tutaendelea kuwa naye kadri Mungu atakavyotujalia. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati niweze kumkaribisha Dr. Paul aweze kuwasalimia ndugu watazamaji, na baada ya hapo tutaendelea na somo letu la 88 katika IKABODI utukufu umetoweka, ili tukaone nini kimeandaliwa huko ndani. Basi Dr. Paul, habari za wakati huu tena wa jioni?
Njema tu.
Karibu sana katika somo hili la 88. Ni somo jipya kwetu, ni somo jipya pia kwa mtazamaji. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo nadhani vinaweza vikadumu takriban miaka 4 hadi 6.
Amina.
Sitaki kuburuza watu, nataka waelewe ukweli kama ulivyo, yodi kwa yodi, alafu wakate shauri. Yaani lengo ni kwamba mateka wa Babeli ambao hajijui kwamba ni mateka, yaani unaweza kuwa umepotea lakini hujui kwamba umepotea. Ukiona watu wanatafuta waliopotea na wewe ukajiunga kwenye msafara wa kutafuta waliopotea, kumbe wewe ndio unayetafutwa.
Sawa sawa.
Kuna watu tunaenda kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, kumbe wao wenyewe walishapotea na hawajui kwamba wamepotea.
Sawa sawa.
Wakaona watu wanaotafuta waliopotea na wanajiunga kwenye msafara wa kutafuta waliopotea. Basi bwana, wewe si ndio tunayekutafuta ulishapotea? Kwa hiyo naomba tupige magoti ili tuweze kupata ombi.
No.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema tunapoingia kujifunza neno kwa neno kuhusu ukuu wako. Tunaomba Bwana ukatuonyeshe utukufu wako ili tubaki katika utukufu wako wala tusije tukapotea. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Naam, karibu kwa somo Dr. Paul la 88.
Somo namba 88 lenye kichwa kinachosema IKABODI, yaani utukufu umeondoka au utukufu umetoweka. Nini ni utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Umetoweka namna gani? Karibu ili tuendee kuchambua. Naomba mwenyekiti wangu nisomee fungu la maandiko katika Samueli wa kwanza 4:21.
Naam, anasema akamwita mtoto IKABODI akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa.
Yaani sanduku la Mungu, yaani amri kumi likishaondolewa tu, maana yake ni IKABODI, giza tupu, hakuna asubuhi.
Naam.
Haya, utangulizi. Waadventista mwanzoni hawakuwa wana utatu.
Amina.
Walikwepa Krismas na Pasaka. Na katika nyakati za nyuma walikuwa wamejikita zaidi katika Biblia kuliko walivyo leo. Kupitia uongozi wake, jumuiya ya SDA imetekwa na watu wenye fikra za kiekumene ambao wangekuwa radhi kukubaliwa na baraza la makanisa ulimwenguni kuliko na Mwokozi anayeteseka kwa jamii ya wanadamu. Nasikia huko ninyi Waadventista wa kisasa
Wanasikia
jinsi fundisho la Utatu Mtakatifu lilivyoteka kanisa la Waadventista.
Naam.
Ulipo Utatu Mtakatifu, hicho ni kigango cha Mkatoliki.
Mkatoliki.
Kwa hiyo na SDA ni vigango vya Wakatoliki.
Mkatoliki. Naam.
Na wachungaji wake ni makatekista na mapadiri. Hawana hata haja ya kusema kwamba wao ni wachungaji wa kanisa la Masalio. Anasema fundisho la Utatu Mtakatifu halikuwepo katika kanisa la SDA tangu kuanzishwa kwake. Umesikia huko? Na nimekuwa naleta hili somo katika kupitia engo mbalimbali. Anasema halikuwa fundisho kabisa wakati wa uhai wa Ellen G. White mpaka mauti yake mwaka 1915.
Naam.
Waasisi wa kanisa la SDA kwa mfano R.F. Cottrell Sir na Junior, D.T. Bodu, D.M. Knight, J.N. Andrews, Ralph Bolo, John Matteson, A.C. Bodu, A.T. Jones, W.W. Prescott, Ellen G. White, James White na Uriah Smith walikuwa wote katika makubaliano kuwa ulikuwa ni ule upuuzi wa zamani wa utatu uliohamasishwa kutoka Rumi. Nasikia?
Naam.
Mtume Paulo aliwasalimia ndugu na kusema hivi, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Naam.
Warumi 1:7. Paulo hakuwa mwana utatu.
Amina.
Mwadventista R.F. Cottrell aliandika mnamo Julai 6, 1869 jarida la Review and Herald, anasema kushika fundisho la Utatu Mtakatifu sio ushahidi wa wazi wa uovu wa kukusudia kama ule wa ulevi kutokana na mvinyo ya Babeli ambayo mataifa yote wamelewa. Ukweli kwamba hili ndilo lililokuwa mojawapo ya mafundisho yanayoongoza kama sio kuu, ambalo kwalo askofu wa Roma alipandishwa kwenye upapa, haisemei mengi kulipendelea. Hii ingewafanya watu kulichunguza wenyewe kama wakati roho za mashetani zinapofanya miujiza ili kutoa utetezi wa roho kutokufa. Maana yake ni kwamba Utatu Mtakatifu ndio roho tatu za nini?
Za uchafu.
Za mashetani zinazoendea nini? Wafalme. Nisikilizeni kwa makini. Mwaka 1931 baada ya kifo cha mwasisi anayepinga Utatu Mtakatifu, yani Uriah Smith, kanisa la SDA liliwavutia wana utatu walioanza kuhamasisha mafundisho yao wakati wa makosa, wakiwashutumu waasisi kwa kuwa wa Ariani, wakidai kuwa Arius alifundisha kuwa Roho Mtakatifu alikuwa ni uumbaji wa mwana. Mwaka 1946 katika kitabu Evangelism, wahariri Dr. Leroy Edwin Froom na Roy Allen Anderson waliweka pamoja kauli za Ellen G. White Wakiziondoa katika muktadha wake wa awali na kwa makusudi kupachika neno Utatu Mtakatifu. Yaani wanasema uungu au Utatu Mtakatifu. Ukienda kwenye original source haina neno utatu. Kwa hiyo yule mwandishi anayekurupuka kwamba Evangelism ni kitabu cha roho ya unabii, kumbe imewekwa pale na nini? Na ugoro. Kizazi kipya ambacho hakichunguzi maandiko na kulinganisha na vitabu na original source. Oh, unapinga roho ya unabii. Hata Ellen G. White hakutumia neno Utatu Mtakatifu hata siku hii.
Hata siku moja.
Anasema na kwa makusudi kupachika neno Utatu Mtakatifu katika vichwa vidogo au subtitles ili kuendeleza fundisho la Utatu Mtakatifu, ingawa yeye na waasisi wote walikuwa sio wana tatu.
Naam.
Labda lilikuwa ni tukio sambamba, lakini Froom aliandika kitabu chake baada ya kurejea kutoka katika safari ya Vatican. Mnasikia jamani? Huyu Froom alikuwa ni Mjezuiti aliyewekwa na Roma mapema, na imedhihirika baada ya kifo chake. Sijui kama mnajua kaburi lake walienda kulidai nini? Katoliki, wameweka pale alama kabisa. Yaani maana yake ni kwamba kuna watu wana double pay ndani ya SDA, ni mambuku, ni nani, mapandikizi. Vatican wanapata mshahara na SDA wanapata mshahara. Siku akifa mnagombania maiti.
No.
Kwa nini? Yaani kizazi hiki kipya cha Wasabato hakiko makini. Yaani wewe unajua hawa watu ni wasomi sana, anawadanganya ameongoka. Si mchunguze kwanza kama ameongoka kweli kweli. Anasema kasisi mstaafu wa Kijesuiti Alberto Rivera alithibitisha kwenye video kwamba watawa wa Kijesuiti walielekezwa na Papa mweusi, yani Black Pope, kupenyeza katika kanisa la SDA na kulirejesha Roma. Umesikia jamani?
Naam.
Linarejeshaje Roma?
Ni kwa mafundisho mbalimbali.
Sikiliza. Sio mafundisho mbalimbali, nisikilize mimi nakuletea ukweli tupu.
Amina.
Anasema fundisho la Utatu Mtakatifu ni muhimu. Hebu nisomee bana hiyo nukuu angalau na uchangamke.
Naam, anasema fundisho la Utatu Mtakatifu ni muhimu ili kuyaunganisha makanisa yote chini ya Roma.
Ni chini ya Roma, mnasikia?
Naam.
Kama Mkatoliki Mrumi Graham Greene alivyoandika. Hebu endelea hapo.
Anasema wapinzani wetu au Waprotestanti mara zingine hudai kuwa hakuna fundisho la imani linalopaswa kuchukuliwa kama fundisho la msingi ambalo halijaelezwa waziwazi katika maandiko.
Ya,
Lakini makanisa ya Kiprotestanti yamekubali yenyewe mafundisho mengine kama Utatu Mtakatifu ambao hakuna andiko la wazi kuunga mkono kutoka katika Injili.
kutoka. Hiyo ni Assumption of Mary, Life Magazine, Oktoba 30, 1950, ukurasa wa 51.
Assumption of Mary, Life Magazine, Oktoba 30 mwaka 1000. Naam.
Ni Wakatoliki wenyewe kwamba ili kulirejesha kanisa lolote Roma liwekee Utatu Mtakatifu, kitakuwa ni kigango chako, maana wataenda kuanga kama wanavyoanga Vatican, si ndio jamani?
Roma. Yes.
Mwaka 1958 Utatu Mtakatifu uliingizwa katika kanisa kimya kimya, wakati kitabu Seventh Day Adventist Answer Questions on Doctrine, au kwa kifupi Questions on Doctrine, kilipochapishwa kama ombi la wanaoguswa rohoni au evangelicals, yani Barnhouse na Martin, waliokuwa wanajiandaa kuandika kitabu chao kinachoitwa Kingdom of the Cults. Ni kitabu likubwa takriban ukurasa 600, na kuliita kanisa la SDA kama kati, yani lisilokuwa na imani halisi. Yani wao yardstick, kipimo chao cha kujua kwamba kanisa sio la nini, sio la Kristo, kama halina Utatu Mtakatifu linatengwa, hawa sio wa Kristo. Na kanisa la SDA walikuwa hawafuati Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo wakakurupuka viongozi wanataka urafiki na wengine, wakaenda wakaandika kitabu cha evangelism, wakaandika na hiki kitabu kusema sisi na sisi tunaamini katika nini? Utatu Mtakatifu.
Tatu.
Nasikia jamani? Asema mpaka viongozi wa kanisa la SDA kwa haraka walipobadilisha mafundisho ya SDA. Hii ilikwepesha karaha ya kubandikwa jina la wasio na imani halisi, kama ambavyo Barnhouse na Walter Martin wangewabandika wote wasiokubaliana na Utatu Mtakatifu. Sikia kwa jamani?
Yaani ni mbinu, yani hii inakuwa monitored na Black Pope wa Vatican kwamba kanisa hili halina nini? Halina, yani watawafanyia rafiki. Hata sasa hivi tunaona hawa wana matengenezo wanaokuja wasema hili bwana hapana, hivi vitabu. Yani hao wote ni Wakatoliki. Lengo lao ni kutuseduce, kutushawishi, yani kutuhadaa, baadaye tuache kupiga ujumbe wa kilio kikuu kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani, tuanze kufanya nini? Na ndio maana wanachukia hata ile katiba yetu. Mmoja tulienda naye pale Wizara ya Mambo ya Ndani, tubadilishe katiba. Nikaona eti nini? Nilimwambia hivi, you don't know what you are speaking.
Yes.
Bora ni sisi kuexist, nikome kuishi kuliko kubadilisha nini?
Katiba.
Na nawasubiri. Msajili amesema atatuita, na wasubiri tuende hapo Wizara ya Mambo ya Ndani. Waje hapo niwaambie eti nini? Labda waombee nife, lakini kama niko hai siwezi kuacha kuhubiri ujumbe huu.
Amina.
Wakatengeneze taasisi yao, wahubiri, watangaze injili ya nini? Ya dunia hii ya mahusiano. Nisikilize hapo kwa makini. Mwaka 1968 kanisa la SDA lilijiunga rasmi na Baraza la Makanisa Ulimwenguni. Nasikia yani World Council of Churches na Baraza la Kitaifa la nini? La Makanisa. Yani tunaita nini? National Council of Churches la Marekani. Yanayolitaka kila kanisa kuwa na Utatu Mtakatifu katika misingi yao ya imani ili kuwa makanisa washirika. Hata Tanzania nasikia hii inaitwa nini? Tanzania wanasema Christian Council of Tanzania, sawa?
Yes.
Makanisa yote wanachama lazima wawe na Utatu Mtakatifu. Nenda kasome katiba ya World Council of Churches ukurasa wa 3 na wa 4. Ili kanisa liweze kukubaliwa, sharti namba 1 liwe na washiriki 50,000.
Naam.
Sharti namba 2 liwe na Utatu Mtakatifu. Sharti namba 3 libatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sharti namba 4 Ekaristi Takatifu au BEM.
Yes.
Sharti namba 5
Wasiibe kondoo kutoka nje.
Msiibe kondoo kutoka wapi?
Nje.
Kwingine. Nasikia jamani? Yaani huo ni utapeli wa nini? Wa Papa. Na Papa hadi nini? Openly. Anachofanya ni kuoperate katika hali ya nini? Ukimya kimya. Kwa hiyo nisikilize, mwaka 1981 rais wa baraza kuu wakati huo ni Nellie C. Wilson alitangaza kwenye mkutano mkuu wa baraza kuu la kanisa la SDA kule Dallas, Texas kwamba kutokana na kuwa kanisa la SDA tayari limeshaingiza fundisho la Utatu Mtakatifu ambao sasa ni msingi namba 2, basi kuna jumuiya nyingine ya watu nasikia wana wote ya Kikatoliki kweli, yani kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tuna Katoliki nini nyingine. Ya kwanza ni kanisa Katoliki la Kirumi, namba 2 ni kanisa Katoliki la Waadventista wa Sabato. Nenda kasome hiyo katika Adventist Review Machi 5, 1981 ukurasa wa 3. Umesikia kwa jamani?
Yes.
Wana matengenezo wa kweli wanaomboleza sambamba pamoja na nabii. Mji huu yani SDA uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Isaya 1:21. Ishara kuu zinazolitambulisha kanisa kuu la uongo ni mafundisho ya Utatu Mtakatifu, kuabudu miungu mitatu katika mmoja au Mungu mmoja katika watatu, na utunzaji wa Jumapili, kumwabudu Mungu jua wapagani. Ishara kuu pekee inayoitambulisha kanisa la kweli la masalio la Mungu ni ibada ya Baba na mwanawe na kuitunza Sabato, kumwabudu Mungu mmoja wa kweli siku ya Sabato takatifu ya Bwana Mungu wako.
Amina.
Anasema utukufu umeondoka. Kuna matatizo mengi katika mafundisho ya SDA na vitambulisho vya kinabii vya Ellen G. White. Sisi ni watunza Sabato. Nasikia? Unaona huo usanii wanaosema sisi ni watunza Sabato, sio Waadventista wa Sabato. Hata hivyo ni kweli kwamba Waadventista asilia walikuwa wamejikita zaidi katika neno la Mungu kuliko wengi wa Wasabato wa leo. Wengi wa Wasabato wa leo ni hekaya, Pathfinder, mke wangu mrembo, miradi ya maendeleo. Mnasikia jamani? Haya, wangapi wamesoma lesoni zao, si ndio? Vyura vya Misri.
Yes.
Kula vyura vya Misri, anarudi Sabato njema na mambo yake mema. Hasa siku ya leo hakuna chochote. Nisikilize, Ellen G. White asingekaribishwa katika kanisa la leo la Waadventista wa Sabato. Dr. Samuel Bacchiocchi anaomboleza kwa ukweli kwamba baadhi ya makanisa ya SDA katika California yanaongozwa na mashoga ambao kwa wazi wanahamasisha maisha yao machafu. Nasikia? Yaani ndipo napoambia kwamba kanisa la kwanza Marekani kupitisha ushoga ni kanisa gani unajua?
Kanisa la Wasabato.
Kanisa la Wasabato, na hii hawajawaambia. Yaani huyu aliyekuwa Mprotestanti na baada ya kupitisha ushoga, naye Obama ndiye akatangaza nini? Ushoga Marekani.
Yes.
Maana Obama asingeweza kupita bila kanisa la SDA kuendozi. Maana Marekani ndiyo nchi ya Kiprotestanti. Walipotangaza ushoga tu tayari nikasema wamekwisha. Asema na hivyo kama ilivyo kwa Waadventista, kitu kile kile kinatokea au tayari kimetokea katika kanisa la Mungu la Waadventista, kanisa la Mungu ulimwenguni kote na kadhalika. Shetani amemkasirikia mtu yeyote anayeshikilia na kuishi sawa na ukweli wa Biblia. Kama sisi unajua hatupendi kweli, na mimi nasema hakuna shida. Wakristo wengi wamejitenga kutoka katika mafundisho yao ya awali ya kibiblia, yaani utukufu umeondoka kutoka katika utiifu wao wa zamani wa Mungu na uhusiano wao wa karibu na yeye. Ndiyo maana ya nini? Ikabodi.
Yes.
Hakuna roho wa Mungu, wako kwenye usanii sanii tu. Jamani, niliwaambia kwamba kama Yesu hatakuja, sawa? Jana nilikuwa naangalia klipu kwenye kanisa hili la nini la Gio Davis la Ngurumo ya Upako. Hey, kameenda hapo kasichana kitovu nje na mtindo na eti kanajionyesha, na yule mchungaji naye yuko hapo. Hey, nikasema SDA wanaweza kuona eti hilo kanisa la Babeli nao kesho wanaenda kufanya hayo hayo. Kwa nini? Wameweka pando la shetani katikati bango la shetani liko katikati Utatu Mtakatifu, na wala hawajui kwamba wamepotea.
yao, yao,
Wakati wa kipindi cha waamuzi wa Israeli, kiongozi aliyepotoka Eli aliwahukumu au aliwaamua Israeli. Watoto wake wawili, mnakumbuka lile somo la pili, Hofni na Finehasi walinajisi kafara ya Bwana na hata kulala na wanawake waliokusanyika mlangoni mwa hema ya kukutania. Mnasikia jamani? Nenda na kushauri ambaye wewe ndio unasikiliza hii somo mara ya kwanza, kasikilize somo namba 2. Namba 2. Yaani sikiliza somo namba 2 ni muhimu kwa sababu nilielezea kwa undani Eli, watoto wa Eli walivyoangamia. Anasema Eli hakuwazuia, na kama matokeo yake Israeli walipigwa mbele ya Wafilisti. Hofni na Finehasi wakauawa na sanduku la agano kuchukuliwa na Wafilisti. Hao nasema wapagani wakachukua sanduku la Na katika habari za janga, Eli alianguka nyuma, yani alipata stroke na kuvunja shingo yake na akafa.
agano.
Angalia hayo yote katika Samueli wa kwanza 2:12 hadi 17, 22 hadi 25 na 3:13 na 4:1 hadi 22. Anaeleza kila kitu. Mkewe Finehasi, sawa? Mkewe Finehasi, tulikuwa tunaanza IKABODI maana yake nini?
Yes.
Mkewe Finehasi alikuwa mjamzito kwa wakati huu. Na baada ya kupokea habari mbaya kwamba sanduku la Mungu limechukuliwa na kwamba mumewe na baba mkwe walikuwa wamekufa, uchungu ulikuja ghafla, si ndio? Sijui hata kama mimba ilikuwa imemaliza miezi 9. Anasema alianza uchungu wa kuzaa wa ghafla kabla ya kufa, maana uchungu ambao ulikuwa bado hata miezi yake haijafika. Kabla ya kufa, wakati akijifungua, alipata mwana mtoto wa kiume aliyemwita Ikabodi, kumaanisha utukufu uko wapi?
No.
Au hakuna utukufu. Katika pumzi yake ya kufa, mke wa Finehasi alitahamaki, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa.
Naam.
Hiyo iko katika Samueli wa kwanza 4:22. Hii isingetokea Uongozi wa Israeli ulikuwa umepotoka na watu waliacha iwe hivyo. Nasikia jamani? Hebu nisome Samueli wa kwanza 3:1.
Samueli wa kwanza 3:1 anasema, na neno la Bwana lilikuwa adimu.
Au kidogo kwa mbali siku zile, si ndio?
Naam.
Lilikuwa adimu. Unajua kuwa adimu? Hebu eleza bwana wewe.
Kuwa adimu. Yaani ni kutokupatikana au kusikika katika uhalisia wake.
Yaani na ndivyo ilivyo ndani ya SDA. Neno la Bwana ni nini?
Ni adimu.
Wana hekaya tu, hadithi za msungura na mijusi, mke wangu mrembo, nimesoma na digrii 10, nimeenda Marekani. Yaani utapeli mara utapeli tu na usanii. Kwa hiyo neno la Bwana lilikuwa nini? Adimu katika siku zile.
Naam.
Na ndivyo hata sasa hivi neno la Bwana ni nini?
Ni adimu.
Adimu. Ni wachache tu kama vile Elikana na Hana wazazi wa Samueli waliokuwa kwa moyo wakimtumikia Mungu wa milele. Hebu sote tupate kuwa kama wao.
Amina.
Nasikia jamani?
Amina.
Ninyi mnaonisikiliza, mimi nawaelekeza macho yenu, angalia Biblia na roho ya unabii. Kaa hapo. Achana vile vya misi utu lesoni lesoni. Tunaandikwa na majesuiti walioko pale General Conference. Yaani eti jamaa wakaniambia sina usome lesoni kila siku. Mimi nikasema nikasoma waka lesoni kana pwaya. Yaani unasikia Kadebuye?
Naam. Naam.
Ni sawa sana mtu aliyezoea kunywa nini? Gongo, alafu mpe Fanta. Eti kweli atasema nimelewa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Aliyezoea kunywa nini? Gongo au konyagi, alafu mpe chupa 3 za Fanta. Atachangamka?
Hapana.
Atasema nakunywa matope tope mpaka umpe gongo ndio nini? Mimi nimezoea kusoma Biblia na vitabu vya roho ya nabii ambavyo vina meet standard yangu, yani ndio vinakolea vizuri. Alafu unipe kale kalesoni ambako kameandikwa kuna ile wanaita ellipses, wanadondosha maneno yale makali ya Ellen G. White, wanaita yale ambayo ni ya kuwapendelea. Wamehariri vingine ili kuendana na uovu wao, eti soma lesoni kila siku. Kwani lesoni zina tofauti na misari ya waumini na chuo kidogo cha sala?
Hamna.
Msizuie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akuongoze. Yaani hebu niambie, leo mimi nimefiwa mtoto, si ndio? Naomboleza.
Naam.
Kule Marekani mwingine yuko kwenye harusi, si ndio? Anashangilia. Mahali pengine wanauza magari, si ndio?
Yes.
Wanaenda kuseribuka. Fungu lile moja. Mimi natakiwa nisome la nini? La maombolezo, si ndio? Wale wasome la sasa wewe unatuletea somo moja tu, eti dunia nzima. Huo ni upapa.
Naam.
Unasikia? Na ndio, yani hiyo ni mbinu ya shetani kutawala, yani mind control, anataka kutawala dunia nzima. Baada ya kuacha Roho Mtakatifu akuongoze uliyeko Marekani upate fungu katika Biblia. Aliyeko Asia hawataki. Anasema maoni ya Ellen White dhidi ya uasi. Ellen G. White alitabiri kwamba baada ya kifo chake kungekuwa na uasi katika kanisa lake. Waadventista wanaoongoza ambao wamekataa nuru wamejawa na wazimu dhidi ya sheria takatifu ya Mungu kama taifa la Kiyahudi lilivyokuwa dhidi ya mwana wa Mungu.
Naam.
Wako katika udanganyifu wa kutisha, wakiwadanganya wengine na kudanganyika. Unaweza kuangalia katika Testimonies for the Church Volume 2 kurasa 452. Tunapaswa kujifunza asili, hulka na kiwango cha uovu huu wa kiroho katika mahali pa juu, tusije tukawa wanaodanganywa na mamlaka za giza. Signs of the Times, Machi 14, 1911. Nasikia jamani? Hebu nisomee hiyo nukuu vizuri kutoka katika kitabu cha Mjumbe wa Mungu kinaitwa Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa 57.
Amina. Naam, anasema jambo moja ni hakika ambalo litatokea, uasi mkubwa ambao unaongezeka siku kwa siku na unazidi kushamili, utaendelea mpaka Bwana Yesu atakaposhuka kutoka mawinguni na sauti kuu.
Shuka.
Tunapaswa kushikilia kanuni za kwanza za imani za kwanza za imani ya kanisa letu na kwenda mbele katika nguvu hadi imani kamili.
Kanuni za kwanza.
Anasema daima tunapaswa kuilinda imani ambayo imethibitishwa na Roho Mtakatifu wa Mungu tangu kipindi cha matukio ya kwanza ya uzoefu wetu Mpaka wakati huu.
Mmesikia hapo jamani? Imani ile ya kwanza ya Waadventista wa Sabato ndiyo sahihi. Na hiyo ndiyo meli original.
Amina. Amina. Amina.
Hii nyingine, hii meli ina matobo mengi, mbao zote zimeoza, na kesho inaenda kufanya nini?
Naam. Kuzama.
Kuzama maji. Na ndio maana mimi naambia halitasalia jiwe juu ya nini ambalo halita Miaka 10 ni mingi.
Ya jiwe. Pomoshwa.
Kwa nini? Anayepika ugali ndiye anajua utaiva.
Sanga.
Siwezi kukwambia lini. Jiweke tayari, amka.
Amina. Amina.
Ujumbe huu hujapata kusikia mahali popote. Haya, nisomee tena nyingine hiyo nukuu kutoka katika Spedding and Magan ya mwaka 1850 kurasa wa kwanza.
Anasema naliona kanisa lililopoa na Waadventista wa jina.
Wa jina nominal Adventist.
Anasema kama Yuda wangetusaliti kwa Wakatoliki ili kupata mivuto au sifa yao kwenda kinyume na ukweli.
Au sifa.
Anasema hatimaye basi watakatifu watakuwa watu wasiofahamika.
Yaani hatufahamiki kabisa,
Anasema wakujulikana kidogo kwa Wakatoliki, lakini makanisa ya Waadventista na Waadventista wa jina ambao wanajua imani yetu na desturi, kwani wanatuchukia kwa sababu ya Sabato.
wakujulikana kidogo kwa Wakatoliki, makanisa na Waadventista.
Anasema kutokana na kwamba hawakuweza kuthibitisha kuwa haipo, watawasaliti watakatifu na kutoa taarifa juu yao kwa Wakatoliki kama wale wanaodharau taasisi za watu. Hii ina maana kwamba wanatunza Sabato na kudharau Jumapili.
Mmesikia huko jamani?
Hiyo ni katika Spedding and Magazine.
Hebu nisomee tena nukuu nyingine, anaendelea kusema, yani hapo ndipo tunapoelekea. Nisomee tena nukuu nyingine.
Anasema ilihitaji mashindano ya hatari kwa wale ambao wangekuwa waaminifu kusimama imara dhidi ya madanganyifu na machukizo yaliyokuwa yamevalishwa mavazi ya udanganyifu na kuletwa katika kanisa.
Kama sasa hivi kanisa la SDA, si ndio?
Yes, anasema fundisho la uhuru wa kidini lilihesabiwa kuwa uzushi.
Lazima ufuate General Conference, si ndio?
Naam, na wale wanaolishikilia walichukiwa na kupigwa marufuku. Hiyo ni katika Spirit and Prophecy.
Spirit of Prophecy
Yes, volume 4 ukurasa.
wa 46.
Naam.
Nasikia jamani? Mama White alionya. Nasikia Mama White, na hiko katika Testimony for the Church volume 2 kurasa 337 na 340.
Alionya. 40, yes.
Nasikia tulitumaini kuwa kusinge kuwepo na umuhimu kwa ajili ya kutoka kwingine. Anasema hakuna haja ya another exodus, hakuna haja ya kujitenga.
Yes.
Manuscript ya 395 anaonya kwamba wahubiri walio usingizini wanahubiri kwa watu wanaosinzia. Sasa anachotaka kusema kwamba tulidhani hakuna kufanya nini?
Kutoka tena.
Nasema kulingana na Isaya 37 anasema kwamba kuna haja ya kujitenga tena.
Tena.
Ule mchakato wa SDA, nisikilizeni, saa 12 Mungu aliwaita nini? Wayahudi. Saa 3 mitume, saa 6 wana matengenezo kina Martin Luther, saa 9 waliitwa Wasabato. Wameshindwa kufanya kazi masaa yote, wamechoka.
Matatu.
Mungu analazimika kuwaita watendakazi wa saa 11.
11.
Ellen G. White anaita 11th hour workers, ndio wanakuja kufunga goli.
Yes.
Kwa hiyo anasema kuna haja ya kujitenga. Yaani ukiangalia hata King James Version ukurasa wa 10, Ufunuo 12:17 anasema kwamba the remnant of the remnant, yani masalio wa masalio. Hawa walikuwa ni masalio, lakini wamechoka, wamesalimu amri kwa Papa kwa kuwasilisha Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo kuna haja ya kujitenga nao. Na mjumbe wa Mungu katika Great Controversy kurasa 390 alisema kwamba pindi wakisha asi na kuacha kuhubiri ujumbe wa malaika watatu na kuwasilisha mafundisho ya Babeli, ndio wakati wa kujitenga na kanisa la SDA na kulitamka hadharani kwamba ni kahaba wa Babeli, kama tunavyofanya hapa.
Naam.
Anasema Mungu ana watu ulimwenguni sasa aliyowaweka kwa ajili ya ulinzi wa sheria yake, na hatupaswi kushangazwa au kwa njia yoyote kukatishwa tamaa ikiwa tutalazimika kukabiliana na roho ile ile ya adui. Kuna walimu kama hao sasa hawatatii matakwa wazi kabisa ya neno la Mungu, na baada ya wao wenyewe kugeuka kutoka katika nuru, wanatumia ushawishi wao wote wa kuongoza wengine kuikataa pia. Tuka ile hierarchy yote ya viongozi wa SDA tangu General Conference mpaka chini, kanisa ni hili hili, yani hawataki wengine wafike nini? Nuru. Wanaweza kwa matapo kuwa wanamtumikia Kristo. Tunamaliza kazi ya Mungu, lakini ni matapo tu mdomoni, matendo wanatumikia dunia hii. Asema lakini wamebadilisha mabwana na kwa hali yote wako upande wa adui. Hawa walimu wa uongo wanadhihirisha roho ile ile kwa wale wanaotunza amri za Mungu ambayo waandishi na Mafarisayo walidhihirisha kwa Kristo. Signs of the Times ya Agosti 5, 1886. Nisomee hiyo nukuu katika manuscript ya Februari 24, 1915. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusemaje bwana?
Anasema, ninawaambia sasa kwamba wakati nitakapolazwa
au nitakapokufa
ili kupumzika, maandiko anasema mabadiliko makubwa yatatokea.
Mabadiliko yani kanisa hili shetani atalifanyia matengenezo.
Ninatamani kuwaonya wote dhidi ya mipango ya Ibilisi. Ninataka watu kujua kuwa niliwaonya kikamilifu kabla ya kifo changu.
Umesikia jamani? Hivyo huishia maneno ya onyo ya Ellen G. White, mwanzilishi wa kanisa la SDA. Waadventista asilia kama Carson wanahisi kanisa lao limetekwa. Nasikia jamani?
Naam.
Dagoni na kanisa Katoliki kitu fulani kama samaki hapa, si ndio? Unajua Dagoni? Ile kofia ya mapembe, ile mapembe mawili ya nani? Ya Papa, si ndio?
Okay, yes.
Hiyo ndio alikuwa mungu wa nini? Wa Wafilisti.
Okay.
Sasa bila shaka umemwona Papa na viongozi wa Kikatoliki katika mavazi yao ya kikasisi, ikiwa ni pamoja na kofia ya kiaskofu, kofia inayoonekana kama kichwa cha samaki. Hali kadhalika umeona ishara ya samaki ambayo yale mengi yanayodai kuwa makanisa ya Kikristo hutumia kama ishara kwa ajili ya Kristo. Vyote viwili havikuanzia katika Ukristo, lakini viliazima moja kwa moja kutoka katika upagani.
Naam.
Chukua kile kilesoni, nembo zilizotumika humo zote ni za Kifilisti na za Kikatoliki, mamichoro mengi, yani mpaka hata vitabu vya nyimbo. Nenda kaangalia hata ile Pathfinder, zile badges wanazowekewa za Kikatoliki, eh? Yani mpaka nikasema, ndio maana ule wimbo wa waimbaji anasema hii Pathfinder uliitoa wapi? Iko kwenye Biblia. Lesoni ulitoa wapi? Ziko kwenye Biblia. Ni maagizo ya nani?
Ya Papa.
Ya Papa. Papa sio kwamba aliwaagiza mfundishe hivyo, aliweka infiltrators, wale wavamizi, majesuiti, nini, crusaders walipoingia ndio wanashikilia mamlaka kuu. Unakuta ni president, unakuta labda ni profesa, ndio wanaofundisha huko, ndio wanaobadili mitaala. Kwa hiyo kanisa limekuwa nini? Babeli.
Naam.
So, Mungu wa kitaifa wa Wafilisti mabaharia alikuwa, yani Wafilisti, Mungu wa kitaifa wa Wafilisti mabaharia alikuwa Dagoni, yani Mungu samaki. Waamuzi 16:23. Dagoni alikuwa na uso na mikono ya mtu na mkia wa samaki. Katika Samueli 5 tunaona kwamba wakati Wafilisti walipolitwaa sanduku la Mungu waliliweka katika hekalu la Dagoni huko Ashdodi. Asubuhi Wafilisti waligundua kwamba sanamu ya Dagoni ilikuwa imeanguka chini mbele ya sanduku la Bwana. Hii ilitokea siku ya pili, na kichwa cha Dagoni na mikono yake ilikuwa imekatika, kikiachwa tu kisiki cha samaki. Ashdod na miji jirani walipigwa na majipu, yani bawasiri au uvimbe. Wakati sanduku lilipohamishiwa Gathi, tauni ile ile ilitokea ikiwa na uharibifu mkubwa. Kisha walilipeleka sanduku huko Ekroni, ambao uliumia vivyo hivyo.
Naam.
Watu hao walidai kuwa sanduku lirejeshwe Israeli wasije wakateketea. Yani Mungu mwenyewe alikuwa in control.
Na ndiyo maana nimepanga karibu baada ya masomo kama 100, nataka nifundishe kwa takriban mwezi mmoja au miwili juu ya nini? Sanduku la agano, patakatifu, yani sanctuary, the sanctuary doctrine, wacha ile iliyoko na Wasabato ile ambayo ni paradox. Nifundishe vizuri ili watu waone viashiria hivi na kwamba kutakaswa kwa patakatifu ni nini. Wasomi wetu wanasema eti oh, patakatifu hekalu huko mbinguni lina chumba kimoja tu. Wanaambia shame on you. Mbona una mikono miwili?
Yes.
Mbona una pua mbili? Hata mdomo wako una ndewe mbili, ya juu na ya chini. Miguu miwili, kila kitu ni viwili viwili. Adam na jamani, kuna hata Mungu alipomuumba Adamu, si ndio?
Oh.
Akafinyanga finyanga nini? Likawepo lisanamu hapo. Nini alichokiweka? Lilikuwa ni mtu tayari?
No.
Anasema akampulizia nini?
Pumzi ya uhai.
Yaani unaposikia kwamba kutakaswa kwa patakatifu kuna chumba cha ndani, na chumba cha ndani nini? Ni moyo wako ndio anaoutafuta.
Amina.
Nisikilize. Kofia ya kiaskofu ya Katoliki ni nakala ya moja kwa moja ya vazi la kichwani la makuhani wa kipagani wa Dagoni. Neno kilemba au kofia ya kiaskofu, unaona kale kakofia kadogo anakokavaa, linatokana na Mithra wa Kiajemi, mungu wa nuru na kweli.
Yes.
Mapapa, maaskofu, makardinali huvaa vilemba au kofia za kiaskofu. Sina na wananyoa hata denge.
Yes.
Alafu nasema eti watumishi gani? Watumishi wa nani? Wa Dagoni. Alama, ishara ya samaki imekuwa inatumika kwa maelfu ya miaka kama alama au ishara ya kidini inayohusishwa na Mama Mungu Mke. Mama Mungu Ndio maana una wanatembeza lisanamu la Bikira Maria.
Mke. Yes.
Katika China, mama mkuu Kwa Yini mara nyingi alielezwa katika umbo la samaki. Katika India, mungu mke Kali aliitwa samaki mmoja mwenye jicho. Katika Misri, Isis aliitwa samaki mkuu wa kuzimu.
Naam.
Katika Ugiriki, neno la Kiyunani Delphos lilimaanisha samaki na pia tumbo, iliyotokana na uaguzi wa kale pale Delphi, aliyemwabudu samaki mungu mke wa zamani Themis. Kote katika Mediterania, dini za asili zilitumia samaki, divai na mkate kwa ajili ya chakula chao cha sakramenti. Mnasikia jamani?
Naam.
Hey, ndio maana naambia wewe Mkatoliki unaenda kwenye komunio, kaangalia kale ka mkate kana maandishi gani, ndio utanielewa ninachokwambia.
Yes.
Katika Skandinavia, mungu mkuu mke aliitwa Freya.
Yes.
Samaki waliliwa kwa heshima yake, na siku ya sita ya Jumaa ilipewa jina Ijumaa au Friday, si ndio Ijumaa Kuu?
Yes.
Baada yake alikuwa sawa kama Venus wa Kirumi, mungu mke wa wapagani wa upendo. Katika Mashariki ya Kati, mungu mkuu mke wa Efeso aliashiriwa kama mwanamke akiwa na hirizi ya samaki juu ya eneo la uzazi. Samaki iliheshimiwa kote katika himaya ya Rumi na mamlaka ya lile linalodai kuwa kanisa la Kikristo lilihimiza kutumia alama ya samaki. Vazi la kichwa la samaki la makuhani wa Ea, yani mungu wa Kisemiti wa Sumeria, baadaye lilikuwa vazi la kiaskofu la maaskofu wa Kikristo. Kula samaki siku ya Ijumaa na alama ya samaki ikiwakilisha uungu, vyote vilichukuliwa na kanisa kutoka vyanzo vya kipagani.
Naam.
Mungu mke Sibele alikuwa na kilemba juu ya kichwa chake kwa kustajabisha kikiwa sawa na kichwa cha samaki wa Dagoni. Sibele alikuwa anaabudiwa katika Roma na pia aliitwa Magna Mater, ikimaanisha mama mkuu au malkia mkuu, mama wa Mungu mke, ambayo iligeuka kuwa ibada ya Maria katika Ukatoliki na mpaka leo. Sasa wewe unapokubali Utatu Mtakatifu lazima na wewe yani hawa Sabato unaowaona wataleta na masanamu ya nini? Ya Bikira Maria kanisani. Kama Yesu asingekuwa anakuja miaka 20, kwani maiti hajaanza kuzileta kanisani kuziombea?
Tayari.
Haya, nenda hata kwenye wakati wa mazishi, udongo kwa udongo, mavumbi, yani haya yote wametoa kwenye upagani.
Yes.
Mtu amekufa udongo kwa udongo, haya maneno yanasaidia kitu gani? Hivi mnanielewa jamani? Mapokeo.
Ukuhani wa Sibele ulifanyizwa na wanaume waliohasiwa. Mnasikia jamani?
Yes.
Mnasikia huko? Ukuhani wa Sibele, yani priesthood, ulifanyizwa na wanaume waliohasiwa. Hivi na hao mapadri wamehasiwa? Hey, wengine bado wanawachapa vizuri huko masista huko mission na dhambi zao zinafunikwa.
Yes.
Ama una uwiano wa ukuhani wa waseja wa Ukatoliki. Mnasikia? Narudia tena jamani, ukuhani wa Sibele ulifanyizwa na wanaume waliohasiwa.
No.
Mwanaume akisha hasiwa, castrated, ataweza tena kufanya kazi?
No.
Sasa na hawa mapadri walitakiwa wahasiwe, lakini sasa hawa watu wanawaachia hivi hivi tu. Ambao una uwiano wa ukuhani wa waseja wa Ukatoliki. Basilika la Mtakatifu Petro kulingana na baadhi linasimama juu ya eneo la zamani la hekalu kuu la Sibele katika Roma. Magofu ya hekalu jingine la Sibele, yani Magna Mater, bado yanaweza kuonekana leo katika Roma juu ya kilima cha Palatina. Nasikia jamani? Ehe. Wakati sanduku lilipohamishwa Gathi, tauni ile ile ilitokea ikiwa na uharibifu mkubwa. Kisha unakuta hili sanduku yani kile kilichotokea huko nachowaambia hakuna jambo jipya chini ya nini?
Ya jua.
Ehe. Huyu Dagon, Mungu Dagon, si ndio? Anasema hivi, kisha walipeleka sanduku huko Ekroni ambao uliumia vivyo hivyo.
Yes.
Watu hawa walidai kuwa sanduku lirejeshwe wapi? Israeli, wasije wakateketea. Yaani hawa ni wapagani. Katoliki wapagani. Yani kila kitu, na hayo ndio yanakuja kulimeza kanisa la nani, au tuseme yamesha limeza kanisa la nini?
Nice.
Ehe. Kofia ya kiaskofu ya Katoliki ni nakala moja kwa moja ya vazi la kichwani la makuhani wa kipagani wa Dagoni. Neno kilemba au kofia ya kiaskofu inatokana na Mithra wa Kiajemi, mungu wa nuru na kweli.
Yes.
Mapapa, maaskofu na makardinali wote wanavaa vitu kama hivyo. Mmesikia huko jamani?
Yes.
Ehe. Mmesikia huko jamani? Kwa hiyo Roma inafuata vitu kama hivyo, na bado yani hawa nao waliokuwa wameitwa baada ya kusema kwamba wabadilike, na wamefanya nini? Wanakubali Utatu Mtakatifu. Ndiyo maana mjumbe wa Mungu alifanya nini? Aliamua kufanya nini? Aliamua kuonya kabisa kwamba hiki kitu kisifanyike.
Naam.
Na mimi hapa sasa hivi si ningali hai. Kwanza mimi sitegemei kwamba utakuwepo uasi. Kwa sababu gani? Sisi mahubiri yetu ni ya kushitukiza ya muda mfupi. Baada ya hapo nani, Yesu anafanya nini?
Anakuja.
Ehe. Anasema kwamba huyu Mungu mke, huyu Mungu samaki, anasema hao samaki waliliwa kwa heshima yake, na siku ya sita ya juma ilipewa jina la Ijumaa au Ijumaa nini kuu. Baada yake alikuwa sawa kama Venus wa Kirumi, mungu mke wa wapagani wa upendo. Katika Mashariki ya Kati, mungu mkuu mke wa Efeso aliashiriwa kama mwanamke akiwa na hirizi ya samaki juu ya eneo la uzazi. Yani mimi nawaambia ungepata muda ukachungulia yale mamichoro michoro ya Kikatoliki, ukaenda ukaangalia na lesoni ya Wasabato inavyofanya sasa hivi. Sisi ni Waadventista wa Sabato, hakuna kitu. Nenda kaangalia zile badges wanazovalisha vijana wa Pathfinder, zote ni za Kikatoliki za haya madagoni, alafu nasema eti mnamaliza kazi. Hamna kazi hata kidogo. Anasema kwamba magofu ya hekalu jingine la Sibele Magna Mater bado yanaweza kuonekana leo katika Roma juu ya kilima cha Palatina. Sasa nasikia jamani, nisikilizeni kwa makini. Unaposikia Utatu Mtakatifu na uvalia njuga na najaribu kueleza kutoka pande mbalimbali, maana yake ni kwamba jamani, mambo yamesha Yaani huyo mwenye Utatu Mtakatifu muda sio mrefu ninyi mnasema oh, Sunday law, Sunday law.
haribika.
Nani alikudanganya? Sunday law lazima kwanza sanamu ya isimamishwe.
mnyama Yes.
Na sanamu ya mnyama iweze kufanya nini? Kusema au kunena kwa kuadhibu nini watakatifu. Sanamu ya mnyama inasimamishwa kabla ya nini? Ya chukizo la uharibifu. Namna gani? Wanaopinga wote Utatu Mtakatifu nje, nje, nje. Tesa. Ne?
Wewe kama unanipinga kwamba naongea kitu gani, na wewe ni employee, ni mwajiriwa wa SDA, labda wewe ni mwalimu au mchungaji, toka na hiki kitabu hapa nilichokiandika, sema Utatu Mtakatifu ni upagani, ndio utajua Lusifa atakavyokushukia siku hiyo. Wakikunyonga watakuhurumia, lakini watakuyeyusha kwa umeme tu. Napenda kuhitimisha, katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum.
Amina.
Ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu. Ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Ni sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, nyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja. Mafundisho yasiyo katika Biblia ni upuuzi mtupu kuyafuata. Bwana anasema, tazama nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti. Chagua Utatu Mtakatifu ukaangamie na shetani kwenye moto, au kiri kuwa Yesu alikufia na kutoa uhai wake kwa ajili yako ukapate kuishi.
Amina.
Niwaambieni hivi, tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje.
Ndani
Ellen White alionya. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Mkadebuye, unakumbuka safari yote nimetoka na wewe Morogoro. Umejifunza nini mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi
Ukweli na washabiki wengi au wachache?
Mashujaa ni wachache. Hata sasa mashujaa ni
Mbaya wetu ni Papa wa Rumi tunayemwita mnyama au hao hao tunaokula nao?
Ni hao hao tunaokula nao ndo wanasimama wanasema huu ujumbe Naam.
hawezi kuhubiriwa, ni mgumu, vitabu hivi vilivyoandikwa hakuna atakaye. Nani alikuwa kuna watu zaidi ya 144,000 walio tayari kumwaga damu yao kuliko kufuata upagani wa Kirumi wa Utatu Mtakatifu.
Amina.
Anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu sasa hivi. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000. Kwa rejareja ni 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi, nasema nalia na viongozi ndio ma ring leaders ambao walikuwa wanaangalia nabii yuko anahangaika na wakemea, wanaombea atakufa lini, atakufa lini, ili wawange vizuri Yerusalemu. Waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, au tovuti mpya ambayo ina mambo mengi zaidi, na nitaendelea kuiwekea mambo mengi zaidi ya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka au lilivyobugi step na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata wale wanaohitaji ubatizo.
Amina.
Jamani, njooni mbatizo kwa jina la Yesu.
Amina.
Ziwa Victoria liko hapa karibu. Mvua za masika ni sasa hivi. Mlitapeliwa kwa ubatizo wa nani? Wa shetani. Ndio maana hamna kipawa cha Roho Mtakatifu. Na wakaribisha njooni wote.
Amina.
Na ambao mmeshaanza kunielewa nahubiri kitu gani, ili ubatizo kwa jina la Yesu upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Njoo saa 6 za mchana, usiwe na hofu. Najua utachukiwa, utachapwa viboko na mke wako, hata utakojolewa na nani? Na house girl wako, lakini amua. Mwanamume huwa anapigana anaenda wapi?
Mbele.
Mbele. Kwenda mbinguni huwa ni mimi na nani? Na Mungu.
Basi.
Sio eti nijaliene sijui na mke wangu, sijui na mjukuu. Mjukuu wako alishaahirisha safari ya kwenda mbinguni. Nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Kama ubatizo uko tayari, njoo.
Amina.
Haya, anasema mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita hapo kwenye skrini.
Naam.
Mitandao ya pesa ndio hiyo inayopita kwenye skrini.
Pia.
Karibu tena kesho tuendelee na somo jingine.
Amina.
Mungu atubariki, tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu ili aweze kutuongoza katika kuyatenda mapenzi yako. Bwana, gusa wote ambao wanahitaji kujua ukweli huu waweze kujua kikweli kweli. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Maana ya matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.